Kusoma kwenu wasifu wa mpendwa wetu Gardner Gabriel Habash. Gardner kama alivyozungumza hapo awali Harris Kapiga, alizaliwa tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 1973 akiwa ni mtoto wa pili kati ya tano wa mzee Gabriel Habash pamoja na late Clementina Habash. Gardner alipata sakramenti zote za Kikristu kwa utaratibu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, ikiwemo ubatizo, kipaimara pamoja na ndoa. Na alibarikiwa kupata mtoto Karin pamoja na mjukuu Caleb. Wote hawa walipata neema ya kulelewa na Gardner kwa upendo mkubwa sana. Katika maisha yake alikuwa na taaluma mbalimbali, lakini yeye alikuwa mhasibu kitaaluma, lakini kutokana na kipaji chake kikubwa alichokuwa nacho katika tasnia ya habari na utangazaji, aliiendeleza ndoto hii katika kuwa mtangazaji chachu kwenye mabadiliko katika jamii kwa kufanya kazi na mashirika ya kimataifa, ikiwemo kushiriki shughuli mbalimbali za kutoa hamasa kuhusiana na masuala ya ukimwi, afya ya uzazi pamoja na malaria kupitia platforms mbalimbali ikiwemo Naweza na Sitetereki.
Viongozi, oh, wakubwa, media, naombeni mgawanye kule na kule. Hapa naomba eneo lote liwe wazi. Yaani hapa naomba liwe wazi. Kule na kule. Hapa naomba nafasi.
Hizi zote zinafadhiliwa na watu wa Marekani, USAID. Gardner alikuwa mwaminifu, alikuwa na upendo mkubwa, alikuwa na umahiri na commitment ya kazi yake ilimfanya ajulikane sana na apendwe kuwa na rafiki wengi mpaka sasa hivi umauti ulipomfikia.
Kwa makubwa. Sasa ni kule, yani usizidi bwana.
Umahiri wake huu katika tasnia ya habari na uzoefu wake wa muda mrefu kazini, wetu Gardner maridhawa iliyojaa mamlaka ilimvutia kila mtu na alipenda kusikiliza vipindi vyake katika vituo vya habari vyote alivyovifanyia kazi.
Hao watu wote hao sawa. Kiongozi sawa. Kule mwisho mwisho.
Tunaweza kunukuu wachache ambao waliweza kutoa taarifa fupi ambazo ziliweza kumsifu Gardner. Nitataja wachache, mtanisamehe kwa sababu sikuweza kupata zote, lakini tukikumbuka Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma alisema Gardner amekuwa kaka na rafiki wa wengi na mmoja wa watangazaji mzuri mno kuwahi kufanya shughuli hiyo katika kizazi chetu. Lakini Mheshimiwa Jokate naye alisema alitoa pole kwa familia nzima ya Clouds FM kwa kuondokewa na mtu huyu mahiri kwenye tasnia ya habari na utangazaji. Pole sana kwa Watanzania wote kwa kuondokewa na kipenzi chetu. Bosi wake Kusaga naye alisema kwa huzuni kubwa, tumempoteza mmoja na rafiki yetu aliyeheshimika na mtangazaji mwenye kipaji cha kipekee sana ambaye amekuwa sehemu ya nguzo muhimu katika familia ya Clouds kwa miaka mingi. Kipaji, uwezo na sauti ya Gardner vilipendwa sana na watoto wake Kusaga, na alikuwa pia rafiki mkubwa kwa Kusaga pamoja na mke wake, na kamwe Gardner hakuwahi kumuita Kusaga boss. Walikuwa ndugu tangu mwanzo, na mara nyingi alimwambia mambo mengi kwa njia ya utani na ucheshi, na walicheka sana. Majizo naye wa EFM anasema wanatambua na wanathamini mchango mkubwa wa Gardner katika tasnia hii ya habari na utangazaji, lakini kwao katika miaka 10 ya EFM amekuwa na mchango mkubwa sana kipindi kile akiendesha kipindi kile cha Ubaoni. Sisi kipekee kama familia tunamshukuru sana Mungu kwa kuwa na Gardner, na jamii kwa ujumla imefaidika na maisha yake. Pamoja na utumishi katika jamii ya Watanzania ulikuwa ndani ya mpendwa wetu Gardner. Katika ngazi ya familia alikuwa ni mwingi wa huruma, hususan kwa wanawake, ambapo alipenda wasionewe ila waweze kuwa wanajaliwa sana, na alisisitiza kufanya kazi kwa bidii bila kutoa visingizio ili kuweza kufikia malengo watu ambao wamejiwekea. Alikuwa ni mwenyeji kwa ndugu walikuwa wanakuja kutafuta msaada au kutafuta maisha hapa mjini, na aliweza kuunganisha watu wengi ambao pia aliwasaidia. Lakini pia alishughulika na shida na mahitaji yao kama ya kwake. Kwa kweli sisi kama wadogo zake na ndugu zake tulifaidi sana msaada wa kifedha aliyokuwa anatupatia, especially pale mambo yalipokuwa yanakwama kabisa. Wakati mwingine alikuwa anasaidia kama vile anatoa mkopo ili urejeshe baadaye, lakini akiona bidii zako na kujituma kwako, wakati mwingine ule mkopo aliufuta kabisa. Dunia inaweza kumtambua vinginevyo, ila sisi kama ndugu na jamaa zake tunamtambua kama msaada, destiny helper kwetu na anayejituma sana. Tunayo mengi ya kusema kuhusu mpendwa wetu Gardner, Ila itoshe kusema jina la Bwana yetu Yesu Kristo lisifiwe kwa maisha ya Gardner. Mimi ni mdogo wake Celine, Dr. Celine Mandara. Thank you.